Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Jambo la mwisho ambalo ni lenye kuvunja saum ni alistimnau, ni mtu kuyatoa manii yake katika mchana wa Ramadhani, ima iwe ni kwa mkono wake ama mkono wa mke wake, au iwe ni kwa kumkumbatia mke wake ama kumbusu. Manii yatakapo kutoka kwa njia ya khiari au kuyatoa kwa njia ya makusudi, basi bila shaka saumu itakuwa ni yenye kuharibika. Ama yule ambaye labda manii yake yalitoka si kwa kukusudia, labda pengine alikuwa katika usingizi akaota yakatoka manii kama yale, basi hapo somu itakuwa iko sawa, kwa sababu hakuyatoa kwa khiari, bali yametoka bila ya kukusudia. Kwani ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetuambia katika hadithi sahihi ya kwamba rufia alqalamu an thalathin, hunyanyuliwa kalamu au hawaandikiwi madhambi watu watatu. Kuna watu watatu hawa huwa wao hawaandikiwi madhambi hata kama watafanya madhambi. Anin naimi hatta yastayqidha, Mtume akasema mtu wa kwanza ni yule ambaye amelala, haandikiwi madhambi mpaka atakapokuamka. Kwa hivyo yale yote aliyoyafanya ndani ya usingizi, ima iwe ni kuiba, ima iwe ni kutukana au ni kuzini ndani ya usingizi, madhambi kama hayo huwa haandikiwi. Wa anisabiyi hatta yahtalima, na mtoto mdogo haandikiwi madhambi mpaka atakapokuota, bimaana atakapokubalighi. Akisha kubalighi, basi moja kwa moja daftari lake sasa linafunguliwa, kila anachokifanya huwa kikiandikwa katika daftari lake kama lile. Wa anil majnun, na mwandazimu pia haandikiwi madhambi akiyafanya hatta yaqila, mpaka atakapokupata akili. Kwa hivyo hawa ni watu watatu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa hawaandikii madhambi wakati wanapofanya madhambi, mmojawapo akiwa ni anin naimi hatta yastayqidha, ni yule mwenye kulala mpaka atakapo kuamka. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuyasikiliza mambo mazuri na kuyafuata. Pia tuendeleeni ndugu zangu Waislamu kumuomba zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili atutatulie janga au majanga haya ambayo yametuzunguka, mojawapo ikiwa ni janga la corona, janga la curfew, janga la lockdown. Leo tukiwa katika siku ya tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie majanga kama haya na majanga mengine na maradhi mengine mbalimbali ambayo kwamba leo yametuvamia, maradhi ya sukari, maradhi ya presha. Mwenyezi Mungu atutatulie matatizo kama haya, na pia tutukueni fursa ndugu zangu Waislamu, katika majanga haya tuwe karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya ibadati mbalimbali na kumwomba yeye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.